Tufungue kitabu cha Yohana. Naenda kukupa sababu 12 Yesu ni mtu na 24 Yesu ni Mungu, lakini hatutafika huko. Fungua Yohana, utanisaidia mzee wa kanisa, na mimi nitasoma mengine na Glory utasoma mengine ili tuweze kwenda haraka. Nataka ujivunie ili jina la Yesu, ndio ujumbe wa leo. Jivunie jina la Yesu, ni Mungu, hakuna maelezo ya ziada. Amen. Haya, Yohana 14 mstari wa 9. Yohana 14 mstari wa 13 na 14. Sasa hebu tuanze ile 13, Yohana 13 na 14. Yesu anasema kitu pale. Soma mzee wa kanisa.
13, 13 na 14. Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, na ninyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawaza miguu, imewapasa vivyo hivyo kuwatawaza miguu ninyi kwa ninyi.
Yohana ngapi unasoma?
13, 13 na 14.
Ehe. Sasa kuna pale, ehe, soma ule mstari wa 22.
13 mstari wa 22. Wanafunzi wakatazamana huku wakiona shaka ni nani amtajaye.
Haya, tukae, maana ni mistari mingi. Yesu alikuwa mtu 100% na alikuwa Mungu 100%. Zipo sababu 12 kwamba Yesu alikuwa mtu, na hizi uzishike, na nitakupa baadhi ya mistari mingine. Kwa nini Yesu alikuwa mtu 100%? Sababu ya kwanza, alizaliwa kama mtu. Kabla tujakuja kwenye divinity yake, uungu wake, alizaliwa kama mtu. Mtu anapozaliwa alilia kama mtu, ndio formula aliyoiweka, naye alilia. Kwanza kabla ya kuzaliwa, sababu ya kwanza, alichukuliwa mimba, yaani alibebwa tumboni kwenye tumbo la mtu miezi 9. Sema miezi 9. Sababu ya kwanza ni hiyo, maana huwezi ukazaliwa kabla hujabeba mimba. Alibebwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Alafu sio kwamba Yesu ndiye alikuwa, yaani yeye mbegu yake ni kwamba Roho Mtakatifu, ndio maana akasema hawezi kuja maana mimi niko. Roho Mtakatifu tunasemaga ana macho, ana miguu, ana mikono, anaona, anasikia, ana ulimi, kwa sababu Yesu alikuwa ni roho. Yesu hakuzaliwa kama baba na mama wanavyozaa mtoto, na yeye ni nguvu na uwezo ulishuka tu ndani ya Bikira Maria, naye mama yake pia angekosea kanuni asingeingia mbinguni. Ilikuwa tu ni njia ya kupitishia. Bwana asifiwe sana. Alichukuliwa mimba miezi 9, tofauti na dini nyingine, tofauti na Isa wa Ali bin Maryam au Isa bin Maryam, kwamba yeye siku moja tu, mimba yake ni siku moja, siku moja, siku moja, akazaliwa siku moja, si tofauti. Sisi miezi mingapi? 9. Kwa nini alichukua miezi 9? Ilikuwa tu apitie mle mle tunavyopitia sisi, ili tusije tukamkimbia, maana hakuna mwanadamu anaweza kumuona Mungu na akaishi.
Kwa lugha ya kithiolojia tunasema ni metaphor, vitu viwili, lakini si mtu kabisa yule. Watu wangesema kwa nini wasingemchukua Yesu wasome blood group yake? Sababu ya kwanza ni hiyo, alichukuliwa miezi 9, akazaliwa kama mtu. Sababu ya pili. Sababu ya tatu, alikuwa kama mtu. Sababu ya nne, alikula kama mtu, alinyonya kama mtu wa kawaida, akala kama mtu. Hiyo sababu ya nne hiyo. Sababu ya tano, alifanya kazi kama mtu. Yohana 15 mstari wa 22, hebu nisomee hapo.
15 Yohana mstari wa 22. Kama nisingalikuja na kusema nao, wasingalikuwa na dhambi, lakini sasa hawana udhuru kwa dhambi yao.
Okay. Yeye alikuwepo. Sasa tufanyeje huyu mtu aweze kukombolewa baada ya kuasi? Kwa hiyo kikao kikakaa mbinguni, Ufunuo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kikao kikakaa, Mungu akatangaza nani anaweza kwenda duniani. Unajua mbingu nzima zikawa kimya kwa muda nusu saa alivyokuwa anaona Yohana. Maserafi wote kimya, makerubi wote kimya. Yesu akasema kwamba basi mimi nitaenda. Akaenda kasaini pale mihuri saba, nishawafundisha wakati wa kuja kwa Bwana Yesu, eschatology kipindi hicho. Yesu akavaa mwili na Ibrania akasema kwamba ule mwili ni wa kutengenezwa ili kumuokoa mwanadamu. Waebrania, hebu soma hapo 5:10. Ndio maana sema kama nisingeenda niseme na ninyi msingekuwa na dhambi. Yaani akajifanya mtu. Ehe, soma hapo.
Ibrania sura ya 5 mstari wa 10. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki.
Waebrania 10 mstari wa 5.
10 mstari wa 5 anasema, kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari.
Ndio. Ndio. Amen. Kabla Yesu hajakuja, dhabihu, ng'ombe, mbuzi, kondoo zilipata shida kwa ajili ya kufunika dhambi ya mwanadamu. Ndio maana hii damu ya mbuzi ya ng'ombe ilikuwa inafunika tu, lakini Yesu alikuwa akichukia, Mungu akichukia, anakumbuka mpaka madhambi ya nyuma. Alikumbuka dhambi ya Musa nyuma. Musa, nakumbuka ulichonitenda Musa, na wametubu, ametubu, ametoa dhabihu za kutosha, akasema kupendezwa nazo. Sasa fanyeje? Wakaanza kutolewa manabii, mitume, tunawaua. Akaja mwenyewe akavaa mwili huo sasa, akatengenezewa mwili, akaingia kwa mtu. Maana Mungu akishuka moja kwa moja hivi hakuna wezaye kusimama, wote ni kufa. Sasa basi mwili ukatengenezwa, akaingia mle ndani ya tumbo kama mwanadamu, akazaliwa kama mwanadamu, akakuwa kama mwanadamu, akanyonya kama mwanadamu, akala kama mwanadamu, akafanya kazi kama mwanadamu. Yohana 15 mstari wa 24 pale pale. Na kazi alifanya hizi hizi tunazozifanya hizi. Ndio maana tusijitetee kwamba oh, Mungu mimi nilikuwa maskini. Tena alikuwa maskini sana Yesu ili wewe tajiri. Soma hapo.
Kama nisingalitenda kwao kazi asizotenda mtu mwingine, wasingalikuwa na dhambi.
Nasikia singekuja aseme na sisi, kama singekuja onje maisha kama sisi, tusingejitetea, tungejitetea. Mungu wewe ungejifanya mtu uje uone dunia ilivyo, uone jua lilivyo, uone matatizo yalivyo, uone mikosi ilivyo, uone bala, uone hivyo. Nimekuja yote nimepitia, na kazi zote mnazozifanya nimefanya. Nilikuwa nasoma kitabu, siwezi kwa nasoma sana watoto wangu nikakificha. Umri wa Yesu kuanzia miaka 5 alifanya mambo makubwa sana, ila wengine hatuwasemaji kwa sababu haijaandikwa, lakini sisi lazima ndio kazi yetu kufukua. Yesu alifanya mambo mengi sana. Yesu alifanya kazi sana, alimsaidia Maria sana kama firstborn wake na wale wadogo zake wanne wa kiume na dada zake wawili. Yesu Kama firstborn alifanya kazi zote, alichota maji, alikoka moto, alichota, alienda tonya kuni. Hakuna kitu Yesu hakupitia. Na alipofika umri wa miaka 12, usomi tena habari za Yusufu, manake wameshazaliwa wote wote wote, basi Yusufu na mimi aliondolewa ili aweze ku experience uyatima ukoje. Yesu alikuwa mkimbizi, yaani vyote. Yesu alikimbia akaja hapa Misri hapa, akanywa maji haya ziwa Victoria. Ndio maana Tanzania iko so blessed in the name of Jesus. Amen. Alikunywa haya maji ya ziwa Victoria, maana ndio mto Nile unaenda mpaka Misri, unapita hivyo hivyo unaenda mpaka hiyo, alikunywa. Tumefika sababu ya ngapi? Yesu alikuwa mtu, alifanya kazi kama mwanadamu, hakuna kujitetea. Na kwenye kazi hapo hapo alikuwa mfanyabiashara wa kutengeneza furniture. Alikuwa anaona kwa baba yake mlishi, lakini alikuwa anajua kila kitu, alikuwa anajifanya ila apitie akupate wewe na mimi. Sababu ya sita, alipitia rika zote za utoto, alitambaa, akaanza hivi, akaanza kuwa mpaka kijana, akafikia mpaka kijana, akakuwa akakuwa mpaka miaka 30. Bwana asifiwe sana. Akaanza kazi, kwa sababu kisheria ilikuwa huwezi ukasoma chuo au Taurati kwa kufikisha miaka 30. Kwa alitii, ingawa alikuwa Mungu na aliweka Mungu mwenyewe. Akafanya kazi miaka 3. Hasa ukihesabu kutoka Adamu mpaka Yesu pale alipozaliwa ni vizazi 33. Vizazi vingapi? 33. Kuibidi afanye mission haraka haraka, pa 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 kwa wakati. Haya, aliona tabu kama mtu, tabu alizipata tu kama sisi, nzuri tu nyingi. Alionewa kama mtu, kuonewa si mnajua, alionewa kabisa kama mtu, wanapiga, wanageuza, wanafanya nini, wanaburuza. Alionewa kinafsi, na mahali fulani walimdharau sana, akasema mbona mnanivunjia heshima? Basi akakaa kimya tu. Yaani mambo yale tuliyopitia sisi yale Yesu alipitia. Ndio maana hakuna wa kujitetea. Anasema kama nisingekuja niseme na ninyi, mungepata sababu ya kujitetea, msingekuwa na dhambi. Sisi tumesoma hapo, lakini kwa sababu nimekuja hamtajitetea lolote. Namba 9, alihisi njaa na kiu kama mwanadamu wa kawaida. Namba 10, aliona maumivu, uchungu kama mtu, ndio maana alilia. Namba 11, alivaa kama mtu. Namba 12, alikufa kama mtu. Na nyingine hiyo aliomba na kufunga kama mtu. Hizo nimeshamaliza sababu za Yesu alikuwa mtu 100% kama sisi. Na kwa nini aliomba nishawambia, kwa sababu Yesu alikuwa two in one. Alikuwa ni mtu na alikuwa Mungu. Sasa Mungu anaombaje wakati alikuwa Mungu? Ile sehemu ya ubinadamu ilikuwa inaomba sehemu ya uungu. Sijui mnanielewa? Amen. Ile sehemu ya upande wa mtu ilikuwa inaomba sehemu ya uungu imalize mission salama. Sasa tunaenda, Yesu alikuwa Mungu. Sema Yesu alikuwa Mungu. Alikuwa Mungu. Si tunajua Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, na ndio ugomvi wa Mungu wa Yesu na Wayahudi mpaka kesho. Myahudi haamini kama Yesu ni Mungu, kwa sababu anajua kwamba Mungu si mtu. Wanakoti Taurati kwenye vitabu vyao inaitwa Talmud. Mungu alisema usifanye chochote kwa mfano wa kwangu na kukisujudia. Kwa Myahudi piga ua. Mwanadamu anayetembea na miguu miwili hawezi kusujudiwa na Myahudi. Wanasema sisi ni Mungu wa Musa na Musa wanamwamini Musa mpaka leo ukienda. Yesu alikuwa Mungu, sema Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyeumba juu, ingawaje kwa sababu ya muda. Bwana asifiwe sana. Yesu alikuwa Mungu. Sababu ya kwanza, alisamehe dhambi. Mungu peke yake ndiye anaweza akafuta dhambi ya mtu. Ndio ugomvi wa Mungu wa Yesu na Wayahudi. Huyu ni nani wa kufuta dhambi ya mtu? Mwanadamu hana uwezo. Si tunasamehe, tukusameheana ndio Mungu anafuta kule. Yesu alisamehe akasema, mwanangu, nimekusamehe dhambi. Wayahudi wakasema, ah, huyu mtu mbona anakufuru? Alisamehe dhambi Yesu. Hii inaonyesha Yesu ni Mungu. Hakuna mtu anaweza kufuta dhambi ya mtu. Wote tunatembeana dhambi na wote tunasameheana. Tukisameheana wewe, mimi na wewe, na Mungu anafuta kule kwamba amemalizana. Ndio maana ukimkosa mtu usikimbilie kwa Mungu, nenda kwa mtu, nimekukosa ndugu yangu, unisamehe. Sasa kuna wengine walokole sisi nimekuwa wajanja. Hata Biblia inasema Bwana, nimemtenda Mungu dhambi peke yake, naenda kwa Mungu. Asiposamehe shauri yake, Mungu amesema 7 mara 70. Usifanye hivyo. Dhambi na kanuni ya kutoka, la sivyo Biblia inasema wengine dhambi zimewatangulia na wengine. Kwa hiyo Yesu alikuwa Mungu kwa kusamehe dhambi. Ana uwezo, alikuwa na uwezo. Mwanangu, dhambi zako zimesamehewa. Sababu ya pili, Yesu alikuwa Mungu, alisujudiwa. Sema alisujudiwa, aliabudiwa. Mnasikia? Kuabudu kitu, yaani kuinama mpaka ardhi kwamba wewe ni Mungu. Walimsujudu hivi. Mnaniona? Ni Mungu peke yake. Sema ni Mungu peke yake anayepaswa kuabudiwa na kusujudiwa peke yake. Na kama si Mungu angesema amka, amka, amka kama malaika. Maana ukitaka kuamka, yale ya kabla hujaanguka ameshakushika, sema hapana, mimi ni mtumishi wako, mimi ni mjoli wako. Ili Yesu kuonyesha ni Mungu, alikubali kuabudiwa, alikubali kusujudiwa. Ndio maana tunasema Yesu ni Mungu kabisa. Bwana asifiwe sana. Inakuingia hiyo eh? Usisujudiwe hata siku moja. Ile za wangoni zile, mtu amekupa mahindi ya kuchoma uchengwile ushengwile wewe tena, nimeshikwa na kizunguzungu. Hakuna na mtu wa jinsi hiyo, Mungu amwache hivi mtu aishi muda mrefu. Usisujudiwe. Nampa mtu kanga, anaanza kugaragara, mwambie hapana, stop nini, mshike haraka, kataa huo utukufu kwa jina la Yesu aliye hai. Watoto mpo? Mkila kitu kizuri na yenyewe mna hiyo sana. African culture wote tunafanana. Usisujudiwe hata siku moja, na usije ukamsujudu mtu, ila kupiga magoti hiyo ni sawa tu, sawa takatifu. Na ndio maana Yesu akasema kwamba mnapoenda kushuhudia watu kama tutakavyotoka hapa, ni kanisa dogo hili, tutaenda kushuhudia mitaani. Yesu akasema mnapoenda kushuhudia watu msisalimiane njiani. Alijua African culture. Waomba mama. Unaenda unakutana na mjomba wako, habari za huku, unaenda. Yesu akasema mtachelewa, hakuna kusalimiana na mtu.
Kwenda kufanya kazi ya Mungu. Kama tulivyouzunguka huo mji, tulisemaje? Hakuna kusema Kiswahili, tunauzunguka kunena kwa lugha tu mpaka turudi hapa, na wengine tuliwacha hapa. Tukauzunguka huu mji masaa 3, toka hapa mpaka Kisumba mpaka Cherengania, tukapita mpaka kwa wale ni wapi kule kijiji gani kule kwenye nani Bible yetu ya nani Kisesesa, tukapita mpaka milima kule kwa Mzindakaya kule juu, tukaenda kusinda pale kumalizia pale. Yesu ni Mungu. Sababu ya tatu, kwa alisulubiwa. Yesu hakuambiwa mambo ya mtu, aliyajua yote, yaani alijua mambo ya moyoni, na ndio maana alikuwa akizungumza, alafu anaanza kuambia mbona mnawaza hivi na nini, sasa umejua sasa mimi na mbona mnasema hivi moyoni? Yeye alikuwa anaona kabisa, na mwenye uwezo huo ni Mungu peke yake. Hata Lusifa hajui, Lusifa hajui unachowaza. Waganga wa kienyeji wanajifanya kwamba wanaagua, hawajui wale, ila wanajua utakapoanza kusema njiani wakati unaenda kuaguliwa. Hapo Biblia inasema kwamba ndege ataichukua sauti yako. Ndege ni mapepo, majini. Ndio unakuta mganga wa kienyeji anakuambia kwani ulikaa kwenye mti ukaanza kula mahindi ya kuchoma, ukapigwa na kibanzi, unasema alijuaje? Ulikuwa unazungumza. Ukitaka kumkomoa mganga wa kienyeji, nenda kimya kimya. Kama una shida mwambie niague, nina shida gani? Hata wewe hawawezi. Ndio maana nyumba ya mganga wa kienyeji huwa watu hawaishi. Wanapokupokea unaifika mahali, bwana, nimetoka wapi? Nimetoka sijui mahali fulani bwana, kuna kitu kinanisumbua kila. Basi wale wapambe wale machawa wale wasijui machawa sijui makunguni wale ndio wanapeleka habari bwana, moja mbili tatu. Rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Msuya, mwanajeshi komando, akakuta rafiki yake walishingia jeshi, alafu eti ameenda kuaguliwa. Akasema fulani nawe, akaanza alimuuliza umetoka yuko wapi fulani? Akasema eti yuko kwa mganga fulani anaenda kuaguliwa. Usomi mapepo bwana, ganda inaga PhD wala nini wala nini, utakamata tuwe kimbilia kwa Yesu kwa jina la Yesu aliye hai. Akamfuata huyo mzee, ana ng'ombe nyingi sana, yuko pale pale panaitwa Makuyuni pale. Asema mchungaji, nikamfuata kwa mganga wa kienyeji, akamkuta rafiki yake amekalia kigoda hivi cha miguu mitatu hapa, alafu hicho kigoda eti kinasema kinatoa sauti. Akasema fulani yuko hapa, akaingia ndani kwa mganga wa kienyeji. Wewe subiri subiri, akasema hapana, yuko wapi? Akakuta rafiki yake amesimama kwenye kigoda anaguliwa, towele towele towele. Akasema wewe fulani unadanganywa. Akaanza kutoa yale mavikapu ya mamikeka, kumbe amepitisha kebo za nani za kusema zile kama za bomba za maji, alafu kuna kabiti kule ndani, akaingia kakazaba makofi, piga mganga wa kienyeji akaja katoka. Hicho kisa kilikuwa ni nani? Nikasema safi kabisa. Akasema unadanganywa, unaona hizi kebo hizi kabisa hapa kwa wazungu ndio kako kwa chumbani. Wewe towe alikazaba makofi na mganga wa kienyeji huyo nani, akamchukua rafiki yake. Acha kudanganywa. Uzuri sisi tumeokoka. Bwana asifiwe sana. Unavi ya kuku tu na manywele za watu wanakula hela hao.